Kaa peke yako hapa.
Nimekaa kinyonge kwa sababu mambo yaliyotokea uwanjani hapa hapa na sijui hata napita njia gani mimi kwenda nyumbani.
Pazito.
Hali ngumu kwa kweli, yani obvious, yani nilitamba kwa sababu asikwambii mtu, yani kati ya miembe yetu ya wani Azamu ni pamoja na Yanga.
Ulitamba sana.
Umeelewa?
Yanga mwembe wa uani.
Obvious, yani sisi Yanga kwetu ni mwembe wa uani.
Acha basi.
Sisi hapa tukiwa tunamkafua Yanga wala hamna matatizo yoyote. Umeelewa? Na kwani nchi watu si waliimba Yanga inafungwaje tukaja kuifunga sisi?
Mlikuwa mnafanyaje?
Umeelewa? Lakini kuna baadhi ya mambo yanatokea yanatukatisha tamaa mashabiki. Kikweli tunaumia.
Nimekuwaje? Kipi kinawakasha tamaa?
Yaani mimi kilio changu kikubwa, kilio changu kikubwa sana. Au si bwana? Azam ni timu ambayo ni kweli wanasema ya mtu binafsi kama wanavyosema, au si bwana? Lakini kama timu ni ya mtu binafsi, maana yake tunachokitaji hao watu ambao ni watu binafsi hao, wao wanakuja kutia hamasa kwenye hii timu. Hii timu wasiitelekeze.
Sio, yanakujaga.
Timu hii. Okay, sio naye na mabosi zake. Umeelewa sijui? Sio anakuja ni kweli na kila siku anakuwa kwenye mechi za Azam. Lakini sio naye ana mechi ana mabosi wake. Waje mabosi wa Azamu pale, kwani shida iko wapi? Mbona wenzetu mabosi zao wanaenda kwenye timu zao? Kwa nini sisi mabosi zetu timu hii wanaitelekeza? Kwa nini timu wanaiacha kila siku? Eh? Kwa hiyo tunachokihitaji maana ni mabosi zetu, au sio bwana? Wao wanakuja kuwapa hamasa wachezaji. Wachezaji wasicheze mpira wanavyojisikia wao, wajue wanachukua hela za watu, wajue kabisa kuna fedha za watu wanazitumia, au sio bwana? Mpaka wanatoka jasho, wao wanawalipa, wao nao walipe jasho, ila sio mchezaji anacheza anavyojisikia yeye mwenyewe.
Mara ya mwisho tulizungumza ukasema Dube hawezi kuwafunga Azam FC mpaka sijui afanywaje, nilimesahau hicho kitu, lakini ulizungumza sana kuhusu Dube kwamba Dube hatokaje ifunge Azam FC. Leo amewafunga.
Dube ashaanza kuonesha waganga wa Tanzania. Waganga tayari wa nchi Dube ashaanza kuwajua. Umeelewa? Dube sasa hivi unashindana naye kwenye juju.
Mpaka atimuliwe.
Dube sasa hivi ukienda kwa mganga jina Dube unalikuta. Umeelewa? Mimi nakwambia ukienda kwa mganga Dube, asiende kwa mganga Tanzania nani?
Kwa Mwamposa. Nilienda.
Wewe umedanganywa nao maji ya Mwamposa jana? Hakuna cha maji ya Mwamposa, zile siasa tu. Kila mtu anakuwa hujaziona chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo Dube siku hizi ashajua waganga na siku hizi. Au sio bwana? Kuna watu washaanza. Ukienda kwa Dube, mimi binafsi sio tukienda, mimi nikienda mimi kama mwenezi wa Azamu. Au sio bwana?
Uliwahi kwenda?
Nani?
Wewe.
Ndugu yangu mimi kwa mganga kila siku sikauki. Yaani wala sikufichi katika hilo. Mimi kwa waganga sio mimi sikauki.
Leo mlizidiwa wapi Bigi?
Umeelewa? Nani?
Mlizidiwa wapi leo?
Sisi hatujazidiwa chochote zaidi, kocha wetu ametufelisha. Umeelewa? Sisi Yanga hajawahi kutuzidi. Umeelewa? Sisi kocha katufelisha. Haiwezekani timu kipindi cha kwanza inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Umeelewa siji? Timu inakosaje kutengeneza nafasi ya kufunga goli? Hata nafasi moja haijatokea. Wewe kelele wewe bana wewe. Wewe vipi? Kanunue kwanza jezi ya timu yako ndio uje kuongea na mimi. Jezi una. Wewe vipi? Umesikia sijui? Kwa hiyo kocha hawa na mimi nasema kwa sababu sisi msimu ujao tunaenda kwenye Confederation. Hilo halipingwi kama kufa kwa binadamu. Tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Kila siku kutoka kwenye preliminary round inatutia aibu. Cha kufanya viongozi wetu watie nguvu kwenye hii timu. Au sio bwana? Ili msimu ujao tufanye vitu vinavyoeleweka. Tunatambiwa uwanja wetu wa nyumbani, sikiza wapuuzi hao.
Wanatamba sana.
Wapuuzi wanatutambia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Haya mambo gani haya? Hivi vitu vinatuumiza washabiki, tunaumia. Hata simuona. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nawapeni siri moja. Nawapeni siri moja. Unamwona wale kuja kunipigia vuvuzela? Washabiki wa timu hizi zenu za ulisi hizi wana akili kama za nyumbu. Umeelewa sijui? Unamjua nyumbu? Nyumbu anaweza katoa nduki hapa na Simba, au sio bwana? Akakimbia kwa spidi kubwa, kufika mbele akasimama. Ajui hata alikuwa anakimbia kitu gani, anajiuliza nilikuwa nakimbia kitu gani? Kasahau alichokuwa anakimbia. Kwa hiyo ni akili yao midogo, akili yao kama nyumbu. Sasa yeye anakuja kunipigia kelele hivyo ni yake kitu gani? Ni yake mimi ni hamaki. Umesikia? Kwa hiyo akili hawana. Mimi nawasamehe tu watu kama hawa.
Yanga wanasema miongoni mwa kilichowaleta leo ni kumwangalia Faisal Salum kwa sababu
Yanga hawana hela za kumlipa Fei. Yanga Fei mpaka leo anadai Yanga hela. Umeelewa sijui? Mpaka leo unaongea naye Fei anadai Yanga.
anada
Fei alikuwa analipwa kwa mafungu mafungu. Umeelewa sijui? Mshahara wa milioni 4 lakini mtu anamlipa laki sita sita. Umesikia atacheza hiyo timu? Hivi leo Fei analipwa milioni 16. Leo hii Fei baada ya kulipwa milioni 16 mkataba wake ukiona unaweka mwishoni, maana msimu ujao bado tunaye. Mkataba unaweka mwishoni, hata Azam inamlipa milioni 16. Anataka milioni 30. Yanga kulipa milioni 30 nani? Hela ya magodoro, wanafikiri kampuni ya magodoro itaweza kumlipa Faisal? Fei analipwa na Azam Marini. Umeona ndio unaweza kumlipa Fei. Wewe utaweza kumlipa Fei?
Wanasema mazungumzo yanaendelea.
Wewe kuna timu kumlipa Fei Tanzania hapa? Fei amepewa karatasi na anahangaika asaini shilingi ngapi hela mshahara.
So wameahidi kumjengea,
Wewe unafikiri unamtaja taja Fei utampata? Nyumba ameanza kujengewa na Azamu, wewe utamjengea nini? Safari kama kupewa nyumba tunampa bangalo sio nyumba. Umeona sijui? Safari kama kumpa tunampa bangalo sio nyumba. Wewe Yanga kuna mtu kumlipa Fei? Wachezaji wale kubwa wanadai mishahara. Wachezaji wao wenyewe wanategemea nini? Posho.